Tuongee kwamba wewe na Huba mambo yako shwari.
Mambo yako poa tu.
Yako poa. Unatamani arudi hata sasa hivi?
Akiamua seti ni tamani na huku mwenzangu hapangi chochote kile.
Unajua bi mdogo ana hali za kumiliki wanaume hivi, akichukua mke wako mazima mazima itakuwaje?
Ni kawaida tu.
Unajisikiaje wewe?
Lazima nijisikie vibaya.
Hivi Rich Quellow unatarajia kuzaa naye watoto wangapi?
Watoto 10.
10. Po? Mimi ni kiraka yani. Mama vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Hakuna unajua nimekupatia heshima la mama.
Asante.
Najua mama yangu naye alikuwa bahati na wewe ni bahati.
Asante.
Vipi naona leo unang'ang'aa mtoto wa kike na kwaje leo?
Nang'aa wapi, kawaida tu.
Kawaida. Vipi gharama shilingi ngapi? Koti shilingi ngapi Rich Quellow alikuzia?
Koti ya 30 tu.
30. Yaani Rich Quellow, yani kocha kuamka naye asubuhi tu ni 30,000. Yaani Rich Quellow kwa siku anakugharamia shilingi ngapi ili useme eti sasa hivi napata matumizi ya kula?
Ya kula tu kwanza ni 20,000 tu. Asubuhi mpaka jioni 50,000.
Yaani sasa hivi Rich Quellow anakugharamia kila unachokitaka anakugharamia.
Anagharamia.
Sasa mama, tuingie kwenye pointi kidogo. Sasa hivi tumepata fununu kwamba bi mkubwa, bi mdogo anatarudi Huba. Wewe kama wewe unajisikiaje?
Vizuri tu.
Na?
Ni vizuri tu.
Ni vizuri. Sasa paka aondoke, wewe unajisikiaje?
Nijisikia vibaya sana.
Ulikuwa unampenda? Ah, sio usimpende na unafiki, sema kweli mama Bahati lakini.
Nilikuwa nampenda, nimchukie kwa nini sasa?
Kwa hiyo unamkaribisha aje?
Aje.
Sasa akija tena matumbitumbili nini mimi na yeye kubeba bana mara sijui nini kutukana itakuwaje?
Hamna siku ambayo tushawahi kubebana mimi na yeye.
Hamna.
Hapana.
Ikitokea
Haiwezi katokea.
mdogo wako unampenda asilimia ngapi?
100%.
100%. Usimpende na unafiki, sema kwanza kweli, kwa maana nilijua kuna kipindi alikuwepo hapa mlikuwa nani mara sijui mnapigana vijembe mara nini vipi sasa hapo itakuwaje akija tena?
Wewe uliwahi kukuta tunapigana vijembe mimi na yeye?
Yaani nilikuta mnapigana vijembe.
Uongo bana.
Uongo.
Ni uongo.
Kwa hiyo sasa hivi unamtaka aje akusaidie kazi.
Ni maamuzi yake tu, akija namkaribisha, tunakuwa tunasaidiana kazi, kama hataki basi.
Nyumba ipo.
Nyumba ipo.
Kuna watu wengi sasa hivi wanasema eti hamna Rich Quellow kafeli kabisa. Kafeli inakuaje akapata mwanamke mzuri tena msanii huwa anaimba. Hiyo fursa kwa nini ameacha hiyo fursa isitoshe tena mke karudi kwao. Kauli kama hizo kwa watu ulijisikiaje wewe kama bi mkubwa?
Nijisikia vibaya kwa sababu alikuwa anamuongelea mume wangu vibaya. Kabisa.
Ulijisikia vibaya kivipi?
Ni si vibaya tu anamuongelea vibaya. Kama hivyo ulivyosema. Na mimi nikawa najisikia vibaya.
Kwa hiyo sasa paka aondoke nyumbani kwao na alipojifungua akafanya kama wiki au wiki mbili akaenda kwao. Wewe kama wewe ujisikiaje? Ulimpa ushauri gani kama bibi mdogo wako?
Sikupata hata nafasi ya kuongea naye, nilimuona tu anaondoka. Nikamwacha tu aende, nitaongea naye siku nyingine.
Hivi toka urudi kwao ushaenda kumwangalia kwao?
Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi kupata muda wa kwenda kumwangalia.
Ina maana mpendane kama hadi mko mnapendana mko tayari mshaonana.
Kwani kutembelea mtu ndo kumaanisha unampenda sana?
Mara ngapi mshakutana njiani?
Sijawahi kukutana naye njiani, ila mwenyewe anafikaga hapa.
Nafika hapa anakusalimia. Anakusalimia ati bi mkubwa shikamoo vipi?
Hapana, sio lazima shikamoo. Za saa hizi, za asubuhi.
Kwa hiyo sasa hivi tuongee kwamba wewe na Huba mambo yako shwari.
Mambo yako poa tu.
Yako poa. Unatamani arudi hata sasa hivi?
Akiamua seti ni tamani na huku mwenzangu hapangi chochote kile.
Unajua bi mdogo ana hali za kumiliki wanaume hivi, akichukua mke wako mazima mazima itakuwaje?
Ni kawaida tu.
Unajisikiaje wewe?
Lazima nijisikie vibaya.
Neno la mwisho kwa Huba unamwambiaje?
Namsalimu tu.
Unamsalimu kwa jina kwa watu unamsalimu tu au neno lingine?
Sina.
Vipi lakini?
Sina maneno, yani lazima niwe na maneno. Nimemsalimu tu popote pale alipo.
Lakini tunajua kama Huba alienda nyumbani kwao, ulikuwa ule mahusiano naye na nani tena na Huba? Hamkuwa tena mpatani kivile.
Nani amekwambia hivyo?
Watu, mimi ni mbea.
Ukaaminia hivyo?
Yeah.
Pole sana.
Bwana tumeshukuru kwa kupata muda wako.
Asante.
Salimu Huba na Rich Quellow. Mwana nani?
Mwanalochi.
Unampenda asilimia ngapi?
200%.
Hivi Rich Quellow unatarajia kuzaa naye watoto wangapi?
Watoto 10.
10. Po? Mimi ni kiraka yani. Mimi ni kiraka.
Hii hapana.
Kwa nini watoto 10 watu waende nao wapi kwa nini?
Ihi.
Waende nao wapi watoto 10 kwa nini?
Na watoto 10 nenda nao wapi? Sina walea.
Walea.
Na.
Bani, naitwa Casco Boy Chawa, nilikuwa na mke wa Rich Quellow mwana locha. Bi mkubwa anaitwa Bahati. Mtoto hata kuvunja biskuti hawezi. Unamwona sura yake. Bani, sina la ziada, ili BK TV story kijiweni. Nilikuwa zangu hapa na anavyocheka, anafurahi. Cheka kwanza. Unasikia?
Tayari bana.
Jamani anacheka. Mtoto wa kike anacheka, hataki kununa yeye. Mtoto yupo mtoto mashallah. Mtoto hataki vurugu vurugu na watu. Mtoto anataka uba arudi. Akirudi tena mdhibiti. Si unajua na madawa. Tuna dawa lakini.
Umenipa wewe.
Nimekupa.
Shilingi ngapi?
Si dawa 20,000 dawa moja.
Uliniuzia.
Yeah.
Hongera zako, dawa yako inatumika.
Bwana, naitwa Casco Boy nakwambia alamsiki, bye bye.